Kimbia uovu, haijalishi uko kwa mzazi wako, kwa babako, mamako, dadako, bosi wako, askari wako, sijui waziri wako, wala rais wako, alimadam pana uovu, kimbia. Kwa sababu ukisoma Isaya 1, Isaya 30 mstari wa kwanza inasema ole wa watoto waasi kwa sababu wanaongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa nini tunaikimbia dhambi? Kwa nini hatutaki kushiriki ubaya? Hatutaki kushiriki ubaya kwa sababu mwisho wa yote utatugeuka sisi wenyewe. Ni kitu ambacho kinakutafuna wewe mwenyewe. Sasa alimadamu utaunga mkono uovu, we ujue tu kwamba madhara yatakuwa juu yako. Utalia kwamba Mungu, sio mimi niliyefanya, kumbe ulishiriki kuangamiza roho za watu. Ukichonga dili kwamba jamani tumfanyie mtu hivi, wewe ukiona ni baya, hebu kimbia kabisa kabisa, achana nalo hilo.